Klabu ya Yanga iko nchini Afrika Kusini kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, yani 2024 2025, na tayari wameshacheza mechi mbili za kirafiki, moja wamefungwa, lakini ya pili wameshinda kwa goli 1-0, na tayari sasa wako kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa tatu wa kirafiki, na huu utakuwa ni Toyota Cup. Mshindi atanyanyua kwapa endapo atashinda, na Yanga watacheza dhidi ya KAIZER Chiefs. Lakini kuelekea mchezo huu tiketi zote zimemalizika, yani sold out, na mchezo unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili. Ali Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, ametoa taarifa ya tiketi zote zimekwisha, yani sold out. Ye kwa kuandika sold out, tiketi za mechi ya Jumapili, mechi kati ya KAIZER Chiefs na Yanga zimekwisha. Hii mechi ya kwanza ya pre-season, mechi ya kirafiki katika historia ya football barani Afrika, tiketi 46,000 kuisha siku mbili kabla ya mechi. Niliwaambia brand ya Yanga hapa Afrika kwa sasa ni kama Real Madrid barani Ulaya. Yanga ndio klabu yenye thamani Afrika kwa sasa. Kazi kubwa iliyofanyika na uongozi wa Rais Engineer Hersi Said katika kipindi chake cha msimu miwili, matunda yake ndiyo haya. Binafsi I'm super proud kwa kuwa sehemu ya watendaji wa Yanga tuliojenga heshima ya klabu hii hivi sasa Afrika. Tukutane Agasti 4 uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni nukuu ya Ali Kamwe akitoa taarifa ya tiketi kati ya mchezo wa KAIZER Chiefs dhidi ya Yanga, na hii ni Toyota Cup. Mchezo huo tiketi zote zimemalizika siku mbili kabla ya mechi yenyewe. Tiketi 46,000, uwanja umejaa wa kule Afrika Kusini, na hii ni nukuu ya Ali Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga.